Ikiwa ni mwendelezo wa siku 16 za kupinga ukatili nchini Tanzania ambacho kilele chake hufikiwa Disemba 10 kila mwaka, Kituo cha Sheria na Haki za Binadamu kimetoa sababu zinazopelekea mauaji dhidi ya wanawake na watoto kuendelea nchini Tanzania na kutoa mapendekezo kwa serikali, jamii na wananchi kwa ujumla ili kumaliza vitendo hivyo nchini.
Mwaka huu ujumbe wa siku 16 ni tuungane pamoja kuendeleza harakati za ukatili dhidi ya wanawake na wasichana. Ujumbe wa Tanzania ni kila uhai una thamani. Komesha mauaji ya wanawake na ukatili dhidi ya wanawake na watoto. Ujumbe wa mwaka huu una upekee kwani tunavyoadhimisha siku hizi 16 tunaendelea kuona mabadiliko chanya yanayotokana na utashi wa kisiasa kutoka serikali ya Tanzania katika kutokomeza kabisa vitendo vya ukatili. Kwa mwaka huu yameongezeka matukio ukilinganisha na mwaka jana, yameongezeka matukio 2859. Mikoa inayoongoza kwa ukatili katika ripoti hiyo ni pamoja na Arusha, Manyara, Lindi, Tanga na mkoa wa kipolisi wa Temeke. Safari Mara imekuwa nyuma kidogo. Nchini Tanzania, sababu za mauaji mara nyingi ni kutokana na tafiti zetu ni wivu, huo unaitwa wivu huo, hasa pale inapohusu mwenza au mtu aliyeachana naye, kulazimisha tendo la ngono mtu kama hataki, lakini pombe kupita kiasi, ulevi huo, matatizo ya akili, shida za wanaita siku hizi afya ya akili, umasikini, ukosefu wa uwezeshaji kiuchumi kwa wanawake, kitu kinachowafanya wanawake waendelee kuvumilia ukatili, ukosefu wa elimu kuhusu ukatili wa kijinsia na sheria za imani za kishirikina, mila na desturi zilizopitwa na wakati, pamoja na kutokuwa na usawa wa kijinsia. Kutokuwepo kwa usawa wa kijinsia ni kitu ambacho pia kinasababisha sana ukatili. Lakini changamoto zinazoendelea kuongeza mauaji ni pamoja na ukatili wa kijinsia, ambapo kuongezeka kwa ukatili dhidi ya wanawake na watoto, bado kuna sheria ambazo ni kandamizi, kutokutekelezeka kwa sheria zilizopo, kuna sheria ambazo hazitekelezeki, kutokuwepo na uhuru wa kiuchumi kwa wanawake, swala la elimu na teknolojia, wanawake wengi wana elimu duni, na hii inaelekea kuwaweka katika hali mbaya kuendelea kuwa wahanga wa ukatili kwa sababu hawaelewi haki zao wengi wao. Ndoa na nafasi ya mwanamke katika jamii, ambapo wanawake wameendelea kukandamizwa na kuamini kwamba ndoa ndio kila kitu, kwamba lazima uolewe, usipoolewa basi una matatizo, au lazima ukae ndani ya ndoa hata kama unafanyiwa ukatili wa kijinsia. Mtu anavumilia kwa sababu ataonekana nimeachika. Kwa hiyo watu wanaendelea kuvumilia. Lakini pia mila na desturi zilizopitwa na wakati, kama swala kama FGM, hayo ukeketaji, ndoa za mapema na kadhalika. Lakini wanawake wa kivijijini ndio wahanga zaidi ya makundi mengine yote.
Sambamba na hayo, kituo hicho kimetoa mapendekezo yatakayoenda kufanyika kwa serikali, wananchi na jamii ili kumaliza mauaji ya wanawake yanayoendelea nchini Tanzania.
Kwanza, tunatoa kwa serikali kuendelea kutoa elimu kwa jamii kuhusu hali ya wanawake, watoto, wasichana na swala zao, haki zao za haki za binadamu ili kuleta mabadiliko ya tabia. La pili, kuboresha huduma za jamii, haki na kuhakikisha wanawake wanapata msaada pale wanapofanyiwa ukatili, ikiwemo kuwa na nyumba salama na huduma za kisaikolojia. Nyumba salama maana yake nyumba ambayo mtu ataweza kukaa atakapokuwa amefanyiwa ukatili. Sisi tunatoa msaada wa kisheria kule Kinondoni. Ukienda anakuja mama mwenye amefanyiwa ukatili wa kijinsia na mume wake, alafu unamwambia, unamhudumia, unamwambia rudi nyumbani ukapumzike, kesho uje. Sasa anarudi kwa yule yule aliyemfanyia ukatili. Kwa hiyo inatakiwa nyumba salama ambapo atakaa kwa salama wakati anashughulikia kesi yake. Sisi zinatakiwa ziwe nyumba za serikali, sasa sio nyumba za watu binafsi. Lakini vile vile kutunga sheria mahususi ya kupinga ukatili wa kijinsia au na ukatili wa majumbani ili kuhakikisha usalama zaidi wa wanawake dhidi ya ukatili wa kijinsia. Nne, kurekebisha sheria zote kandamizi ambazo zinaendelea kuleta changamoto, ikiwepo sheria ya ndoa na sheria zingine. Lakini vile kutunga sheria kuruhusu watoto wanaopata ujauzito kurudi shuleni. Najua kuna sera watoto sasa hivi wanarudi shuleni, lakini sheria bado. Kwa hiyo sheria itungwe kabisa ili watoto warudi shule wanaopata ukatili. Lakini nyingine, kuhakikisha sheria zilizopo zinamlinda mwanamke dhidi ya ukatili ipasavyo. Lingine, kuendelea kufanya utafiti na kukusanya taarifa kuhusu mauaji ya makusudi ya wanawake nchini Tanzania. Tafiti zipo tunafanya, lakini tunatakiwa na takwimu za kitaifa ambazo sio sample ya mikoa michache.
Iwe kijiji kwa kijiji kama ilivyo sensa. Lakini pia kuongeza vituo vya madawati ya jinsia pamoja na nyumba salama hasa sehemu za vijijini kwa vijijini, na vile vile kuboresha elimu ili kulinda jamii na mauaji yanayohusiana na mila na desturi na masuala ya mila potofu, masuala ya ukatili, wote kuweza kuyaondokana nayo. Lakini jamii pia ipaze sauti kutokaa kimya dhidi ya aina yoyote ya ubaguzi wa ukatili, kuachana na mila potofu zinazopitwa na wakati zilizoweka wanawake, wasichana na watoto katika hali ya kufanyiwa ukatili. Hapa kipekee haijaandikwa, lakini kwa kweli wanahabari wamekuwa mstari wa mbele kupaza sauti. Bila wanahabari tusingepata hizi taarifa. Kwa hiyo wanahabari waendelee kupaza sauti zao kwenye masuala haya ya ukatili wa kijinsia zote mainstream na pia na social media na blog zote, wafanye kazi, waendelee kufanya kazi yao kupaza sauti, kwa sababu sisi hatuwezi kufika kila mahali, lakini wao wanaweza kufika kila mahali. La mwisho kabisa, wanawake kuachana na mawazo mgando yanayoendelea kuwakandamiza, bali kuendelea kuwa mashujaa dhidi ya ubaguzi na kushirikisha jamii kuondoa aina zote za ukatili na kuondoa taarifa kuhusu ukatili hata pale wanapoona wenzao wanafanyiwa na kutoa msaada kwa wenzao na kuacha kusimamia mifumo kandamizi ambayo inawafanya waendelee kuvumilia ukatili na kuona kwamba ni kitu cha kawaida.
Nikiripoti kutoka makao makuu ya Kituo cha Sheria na Haki za Binadamu LHRC yaliyopo Kijitonyama, mimi ni Lucy Samson, Nukta TV.
Nukta TV,